Mimi niko sijui kwanza, mimi niko sijui kama ni dhambi. Kwanza nikwambie ukweli.
Mm.
Nilikuwa sijui kama ni dhambi.
Mm.
Na ndio maana nasema kwamba ukimwona mtu anatenda dhambi, mchukue kwanza umkalishe chini, ajue kwamba hiki anachokifanya ni kibaya au ni kizuri.
Mm. Mm.
Mimi kabisa sikujitambua kama ni dhambi.
Mm.
Nasema kabisa sikujua kama ni dhambi. Nimeishi katika maisha hayo. Baada ya hapo basi nikajulikana. Nikaingia kwenye kucheza show, nikawa mcheza show pale pale kwa Macheni, na mabaa mengine mengi, baba nyingi sana nilikuwa nacheza.
Hapo una miaka mingapi sasa hapo? Hapo una umri wa miaka mingapi?
Kwa miaka 17 hivi, 18.
Ndio.
Baada ya hapo basi nikawa nacheza kwenye tarabu zote sasa.
Mm.
Najua kwenye tarabu hata ipige wapi mimi nipo tu. Kwenye kucheza na mimi naenda kushindana na wanawake, kwenye kucheza huko huko, yani nikawa ni ndo maisha yangu sasa. Nikaanza kuvaa nguo za kike sasa.
Mm.
Kukaanza kuvaa nguo za kike, nikatoka hapo nikawa naishi Zanzibar.
Mm.
Nikatoka Zanzibar nikaenda Nairobi, Nairobi nikaona mambo magumu, nikarudi Tanga, kuishi Tanga. Toka Tanga nikarudi tena Dar es Salaam.
Kwa muda wote huo na ulikuwa haujui kama ni dhambi?
Yaani kwa sijawahi kupata mtu akunikalisha chini. Nilikuwa bado mdogo kwa kifupi, nikwambie.
Misingi yako ya utoto umeshawahi kwenda labda msikitini au kanisani kwa kipindi hicho ulikuwa mdogo?
Msikitini niko naenda, lakini sasa hivi vitu kwa kipindi kile, yani hata ukutana na mtu akwambie kwamba kuna vitu vinafanyika vya namna hii inakuwa ni vigumu.
Mm.
Kwa sababu hata kipindi hicho mimi wakiniona barabarani kwamba ni shoga, niko nazomelewa na watu.
Mm.
Watu wananifuata nyuma, hata ningesema nivuke barabara watu wananifuata kama mvua.
Mm.
Kipindi hicho mambo ya ushoga hayakuwa mengi. Yaani tofauti na sasa hivi, ilikuwa ni mambo yale ya siri siri, umeelewa?
Mm. Kwa hiyo baada ya kwenda Kenya sasa.
Basi nikarudi Dar es Salaam, kurudi Dar es Salaam nikaanza sasa kutoboa masikio, nikaanza kujitengeneza, nikaanza kutafuta sindano za kuweza kupata maziwa, nikapata maziwa.
Mm. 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 Mm.
Nikaanza sasa kumeza vidonge niwe mweupe, nikaanza kutumia vitu kama hivyo sasa, nikageuka kabisa kama mwanamke sasa.
Mm.
Nikawa navaa nguo za kike moja kwa moja. Ukisikia antiasu, antiasu, asu, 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 ikawa ni mimi sasa kwenye magazeti yote kipindi hicho.
Mm. Na hilo jina nani alikupa au kutokana na zile tabia zako?
Kutokana na zile tabia zangu ndo akanipa hilo jina la Asu.
Ndio. Auntie.
Antiasu, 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 antiasu.
Na wewe ukiitwa unaitika. Mm.
Niko nafurahia sana kwa kipindi hicho, niko nafurahia sana.
Mm.
Basi nikaanza mambo hayo. Nikawa yani ni mwanamke kabisa. Nikaanza kupata watu wengine wanaopenda maovu, wananisupport kwa mambo hayo.
Mm.
Ili niweze kupata kipato, wakawa wananisupport huku na huku na huku, nikawa naishi maisha kwa sababu ya mambo hayo.
Mm. Mazuri. Mm.
Basi katika hayo maisha nikawa naishi, nikaanza kuanza kupanga sasa nyumba yangu sasa. Nikawa naishi kwangu,
Mm.
nyumba za kota, hizi nyumba za kota kwa miaka 20 hapo sasa.
Hapo miaka 18 sasa tunaendelea. 20 hapo.
Kwa nyumba za kota, nyumba za kota hizo za hapo za usalama, nikawa naishi hapo.
Mm.
Basi wengine wanaopenda maovu, yani nikawa napata watu hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, kama neno kama hivyo. Baadaye nikafanya sherehe.
Ah.
Nikafanya sherehe kwamba nafunga ndoa sasa ya jinsia moja sasa.